Zanzibar ni moja kati ya miji ya kihistoria katika bara la Afrika na imekuwa na vivutio vingi vya utalii kiasi kwamba hupelekea wageni kutoka mataifa mbalimbali kutembelea na kufanya utalii katika visiwa hivyo. Timu ya AyoTV na millardayo.com ambayo imeweka kambi visiwani Zanzibar kwa ajili ya michuano ya Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2019 imeona sio mbaya ikitembelea baadhi ya vivutio, na leo imekutana na nyumba zinazoelea kwenye maji zilizojengwa kwa mbao na kupokea watalii na wageni mbalimbali. Nyumba hiyo unaambiwa ina vyumba viwili vya kulala, bar, restaurant na sehemu za kupumzikia, na imewekwa umeme wa sola ambao unaweza kuwasaidia wageni kupata nishati ya umeme. Nyumba hiyo inajulikana kama Dreamers Island. Naambiwa ina miaka 5 imejengwa kwa mbao. Naomba nikukutanishe na meneja wa Dreamers Island.
Karibu katika nyumba houseboat hii inaitwa Dreamers Island. Mimi naitwa Scholastica Andrew, niko hapa Dreamers Island. Karibuni sana, nyumba ambazo ziko baharini. Ya, karibu hapa kuna samaki, kuna special samaki hapa, tukiweka chakula wanakuja samaki wengi na ni wakubwa, tuna enjoy, wageni nao wanafurahia katika mazingira haya hapa. Hapa tunaingiza wageni, tuna vyumba juu, tuna nyumba mbili, yengine kuna bangalo kule. Wageni wanakuja hapa wana enjoy, kuna resta safi sana, kila kitu kinapatikana hapa katika mazingira ya Dreamers Island. Ni nyumba ambayo iko baharini kabisa. Najua ni wengi hawajui kwamba hii nyumba inapatikana wapi. Tunakuwa Africa House, siku nyingine tunakuwa Forodhani. Karibuni sana. Vyumba viwili nachukua wageni wanne, lakini watu wanaokuja kuenjoy nachukua kama watu 25. Kulala ni dola 26. Hiyo ina include na breakfast. Yeah. Ina include na breakfast. Hiyo dola 26 ni kwa mtu mmoja.
Kwa ukija na mpenzi wako?
Inakuwa dola 52. Hii ndo baa yetu ambayo ina alcohol, ina soft drink, bia shilingi 6,000 ambayo ni bei ya kawaida, soft drink ambayo ni soda na maji shilingi 3,000 na juisi shilingi 6,000. Kama unavyoona hapa tupo kwenye nyumba kubwa. Kawaida tuna nyumba mbili, kuna nyumba ile pale na sasa tupo katika nyumba kubwa. Kwa nyumba kubwa tuko upande wa nyuma ambao wageni wengi wanapenda kukaa huku kwa ajili ya kuangalia sunset. Ile kule nyumba ile kule nachukua bajeti ya watu wanne, ni chumba kimoja lakini na double bedroom.
Hata hivyo imekuwa na uwezo wa kupokea wageni kutoka mataifa mbalimbali na kukutanisha na warembo kutoka Ujerumani ambao wamekuja kuenjoy pia ndani ya Dreamers Island.
My name is Linda from Germany, Island. It's the second time actually. I've been here 4 years ago and then I told my friends about it, that we should come here. Yeah, and it's super nice. I just told them I like that you have the view of the coast here because you cannot find this in Stone Town. And it's unique. It's a unique little nice place. Yeah.
And we can go swim.
Yeah. It's different. It's just not like, there are not so many people. It's really a chilling place here. Yeah. We like some silence.
And it's unique. I think you can't find such a place anywhere else in Stone Town or in this area here.